Kwamba fedha haziingizwi benki ipasavyo. Kwa hiyo nitoe maelekezo kwa mkurugenzi, mganga mkuu wa halmashauri. Piteni hapa mjiridhishe, chukueni bank statement muone, je, kuanzia tarehe 1 hadi 30 ya kila mwezi fedha zinazoingia kwenye akaunti ni kiasi gani? Na wahakikishia mtaona kuna mapengo. Utakuta kuna wiki nzima fedha haijaenda, siku mbili hazijaenda, lakini fedha zinazokwenda hazifanani na idadi ya wagonjwa wanaotibiwa hapa. Ni lazima tusimamie mapato ya kituo ili tuwe na uwezo wa kufanya baadhi ya shughuli bila kutegemea serikali kuu, bila kutegemea mapato ya ndani ya halmashauri au wadau wa CSR, lakini pia na wadau wengine. Lazima tujenge uwezo wa ndani. Kwa hiyo naelekeza hilo la kwanza. Lakini la pili, tumeingia kwenye bohari ya dawa. Tumeona dawa hazitoshi, ziko kwa 80%. Tena 80% ya dawa 33, ambao ule ni utaratibu wa zamani. Hivi sasa serikali imeboresha idadi ya dawa muhimu kutoka 33 mpaka 141. Lengo ni kwamba kila mgonjwa anayekuja hapa apate dawa zote muhimu zinazopatikana kwenye ngazi ya kituo cha afya.
Nitakupigia baadaye kidogo, niko kwenye kikao.
Hatutaki kuona wagonjwa wanapewa cheti wakanunue dawa nje, lakini hapa taarifa zipo, mkurugenzi, wagonjwa wanaandikiwa sana kununua dawa nje, na hiyo ni kero kwa wananchi, lakini ni kinyume na maelekezo ya serikali. Kwa hiyo nitoe wito, kaeni mfanye tathmini upatikanaji wa dawa hapa. Angalieni kwa nini kuna mapungufu. Mmesema mmeagiza dawa MSD, mmeagiza dawa kwa Mshitiri, lakini mnaagiza dawa wakati dawa zimeka marumaru, mmepaka rangi, mmeweka aluminium, jengo limekamilika kwa zaidi ya 95%. Halijawahi kufanya kazi mpaka leo. Hospitali kituo hiki wagonjwa 1450 kwa mwezi hawana maabara. Jambo hilo halikubaliki. Jambo hilo halionyeshi kama mko serious ya kutoa huduma kwa wagonjwa wetu katika eneo hili. Tumekubaliana, na kwa bahati nzuri gharama ndogo sana zinahitajika pale. Swala la uchunguzi Mheshimiwa DC alishalifanyia kazi. TAKUKURU alishaleta ripoti. Si swala la wataalam kufanya tathmini, kama ni hiyo milioni 8 tuhakikishe ile jengo linakamilika. Kwa eneo hilo tunakubaliana tarehe 28 mwezi wa pili ile jengo leo limekamilika. DMO, mkurugenzi, fanye marekebisho hayo, maji yaingizwe, ingizeni vifaa tiba vya maabara lianze kufanya vipimo kwa wagonjwa wetu hapa kijijini. Nyangoto oye! Oye. Lakini tumekubaliana kuhusiana na jengo la kuhifadhi mili ya marehemu mortuary, kwamba kuna fedha za CSR zaidi ya milioni 70. Kijiji ni kupongeza sana Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kutazama hilo, na kwamba fedha sasa ipo na mmesharuhusiwa kutumia. Fanyeni tathmini haraka iwezekanavyo, na tarehe 28 leo limekamilika, na nunueni na jokofu ili sasa ndugu zetu wanaotangulia mbele za haki wahifadhiwe sehemu yenye heshima yao, lakini sehemu ambayo ni salama, jokofu liwepo na mazingira mazuri. Na tumekubaliana maji ndani ya wiki 2. Kwa hiyo tarehe 14 tuna uhakika kwamba maji, tawa zile zitakuwa zimeshajengwa, mmeweka matenki, mmeweka pampu na maji yanatoka. Nyangoto oye! Oye. Ndugu zangu watendaji, ninasema haya leo, lakini nikirudi na nitarudi Mungu akitujalia, tukiona haya mambo hayajatekelezwa, niwahakikishie kabisa hamtabaki kwenye nafasi zenu, kwa sababu mtakuwa mnakwamisha kazi ya serikali, mnakwamisha dhamira ya Mheshimiwa Rais, lakini pia mtakuwa hamjatekeleza majukumu yenu ipasavyo. Kwa hiyo mkitoka hapa, andaeni mpango kazi kwa haraka, anzeni utekelezaji ili tuhakikishe mambo hayo yanakwenda vizuri. Kwa hiyo mochwari itakaa sawa. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Mbunge, umeongelea mambo ya vifaa tiba, X-ray. X-ray ni muhimu, tunalichukua Mheshimiwa Mbunge, lakini ultrasound iko ndani ya uwezo wa halmashauri. Ultrasound ni gharama ndogo tu, milioni 7, 8, 9, 10, na uhakika wana uwezo wa kupanga kama halmashauri kanunua baadhi ya vifaa tiba, tukaacha mavifaa tiba milioni 200, 300 serikali kuu. Yaani vifaa vya milioni 8, 9, 10, Mheshimiwa DC wasimamie halmashauri wanunue ultrasound. Na kwa sababu wakina mama wajawazito hapa wanajifungua kati ya 10 hadi 15 kila mwezi, ni wakina mama wengi sana, lazima wapimwe kwa ultrasound tuweze kuona wanavyokwenda. Lakini ndugu zangu, Mheshimiwa mbunge aliongelea swala la gari la wagonjwa, lakini hata kwenye hoja hapa kuna swala la gari la wagonjwa ambalo lilikuwepo hapa. Nitaka nijue DMO kama una taarifa hilo gari lilikwenda wapi kwanza, hili ambalo lilikuwa hapa.
Ndugu Joseph amesema gari la wagonjwa ambalo
Mheshimiwa Naibu Waziri, kwa taarifa ni kwamba hili gari lilikwenda hospitali ya wilaya wakati ambapo hospitali ya wilaya inaanza haikuwa na gari. Kwa hiyo ilikuwa linakaa pale na kuweza kutimiza zile mahitaji yote ya referral system. Lakini kwa sasa kwa sababu hospitali imeshapata gari, lakini nilizungumza na mheshimiwa mbunge, basi hatuna shida. Hapa tutaandaa tutaratibu ile gari lije hapa Nyangoto. Sasa mheshimiwa mbunge.
Hicho ndio ambacho tukubaliana na ndio ilikuwa maoni ya wana rudi hapa.
Sasa liko wapi halijarudi?
Liko hospitali ya wilaya.
Kwa nini halijarudi mpaka leo kama mlikubaliana mheshimiwa mbunge?
Haijapita hata wiki mheshimiwa.
Sasa wiki si gari inatembea nusu saa tu hapa. Mmeshakubaliana na mbunge au mnasukuma? Nyangoto oye! Leo jioni gari liingie hapa.